La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu ya Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 14 na aya ya 22 hadi ya 32. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 8 hadi ya 15. Karibuni tusikilize Injili. Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi." Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, katika somo la Injili ambalo tumelisikia hivi punde, tunaweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Ndugu zangu, kwanza tunaona katika hali ambayo siyo ya kawaida, wakina mama hawa wanapokwenda, wanawake hawa wanapokwenda pale kaburini na kuona kwamba kaburi li wazi, ni kama vile wanakuwa na mkanganyiko wa hisia kati ya furaha na hofu. Kwa nini wawe na hofu? Kwa nini wawe na furaha? Wanakuwa na hofu kwa sababu hawajui mwili umekwenda wapi. Lakini wanakuwa na furaha kwa sababu wana matumaini, labda pengine bado yu hai, pengine hajafa, pengine bado kuna matumaini. Lakini mbali na mambo yote haya, wanawake katika hali hii ya kuwa na hofu na furaha wanakwenda mbio kwenda kuwapasha habari wanafunzi. Na wakiwa njiani wanakutana na Yesu. Yesu anawasalimu, nao wanamshika miguu na kumsujudia. Na Yesu anawatoa shaka akiwaambia wasiogope. Wasiogope, waende wakawaambie ndugu zao kwamba Yesu watamuona Galilaya. Galilaya ni mahali ambapo mitume wengi walitokea huko. Galilaya ni mahali ambapo wanawake hawa walipaita nyumbani. Kwa hiyo ni kama vile Kristo anawaambia kwamba awaambie waende wakawaambie wale wafuasi kwamba atakuwa nyumbani kwao. Ni kama ule ujumbe ambao Kristo alimwambia yule mtoza ushuru kwamba leo nitakuwa nyumbani mwako. Ni ujumbe huu huu ambao tunauona Kristo mara baada tu ya ufufuko anawaambia hawa wanawake wakawapashe habari mitume juu ya habari njema ya ufufuko na kwamba atakwenda kuwaona Galilaya. Wapendwa katika Kristo, ujumbe huu ndo ujumbe ambao mimi na wewe pia tunaambiwa siku hii ya leo. Hatuna haja ya kwenda Yerusalemu, Roma, Fatima kama mioyoni mwetu pale tunapoishi hatujampata Bwana bado. Ni lazima kwanza katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika majumba yetu, Kristo awe na nafasi. Kristo mfufuka. Habari hii njema ianzie kwetu, kwa sababu Kristo anakuja kwetu sisi. Anakuja Galilaya yetu sisi, ambapo ndiko ambapo mimi ninaishi na ndiko ambapo wewe pia unaishi, ndugu mpendwa msikilizaji. Huu ndio ujumbe tunaouona wa kwanza katika somo hili la Injili. Lakini pia Tunaona njama ambazo zinafanywa na maaskari. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku daima kunakuwa kuna upinzani kati ya wema na ubaya. Mara kadhaa ubaya unaweza kushinda kwa muda tu, lakini wema hushinda daima. Tunaona hili kupitia somo hili. Watu hawa wanakusanyika makuhani na kutoa fedha kwa maaskari ili ionekane kwamba Yesu hajafufuka. Ni kama vile wanaikataa habari njema. Hawataki habari njema ya Kristu isambae, bali wanataka uongo usambae kwamba Kristu bado amekufa. Kristu sio mshindi juu ya vita ya dhambi na mauti. Wapendwa katika Kristu, tunaona uongo pengine ulishinda kwa muda mfupi tu. Pengine katika siku kadhaa ambazo maaskari hawa walipewa fedha, uongo huo ulishinda. Lakini mimi na wewe ni mashahidi kwamba Ukristo sasa, habari hii njema ya wokovu imesambaa duniani mote. Sisi sote tumeipokea, tumeichukua na ipo mioyoni mwetu kwa sababu imeshinda. Habari njema imeshinda na itashinda daima. Hivyo wema daima utashinda ubaya. Wapendwa katika Kristo, katika nyakati hizi tunapotafakari ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, habari hii njema tuichukue pia tuipeleke kwa watu wengine, tukitambua kwamba sisi pia tumepewa bure na ni wajibu wetu pia kwenda kutoa bure. Lakini sio tu kuipeleka habari njema, tukubali kwamba kupitia ubatizo wetu tumekufa kuhusu dhambi, na kupitia ubatizo huo huo sisi tumefanya kuwa viumbe wapya, yaani viumbe ambao vinaishi katika mwanga wa ufufuko. Basi maisha yetu yaakisi ule habari njema hii ambayo Kristu ametuletea. Kristu huyu ambaye ameteseka kuliko mwanadamu yoyote yule, amedharaulika kuliko mwanadamu yoyote yule, ameshinda mauti, ameshinda vyote hivyo kwa ajili yangu mimi na wewe. Hivyo ni wajibu wetu kuishi katika mwanga wa ufufuko. Leo ni siku ya Jumatatu ya Pasaka. Wengi wanapenda kuita Easter Monday. Ni mwendelezo wa kuendelea kusherekea kipindi hiki cha Pasaka ndani ya oktava hii ya Pasaka. Lakini pia ni fursa kuendelea kujichunguza kuona kwamba kama ni kweli tumefufuka au tumefufuka kwa maneno tu, au je, ni kweli tumezama ndani ya mioyo yetu na Kristu ameishi ndani ya mioyo yetu na Kristu mfufuka yuko katika maisha yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Victor Edward Malia wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.